Sasa Samidoh sababu ya kusema one term ana risk kufutwa kazi. Kumbuka Samidoh ni karau. Samidoh last week alikuwa among wale wasanii wenye walienda Karen kuona Kithure Kindiki. Unanipata? Akiwa huko akiimba alisema two term. Unanipata? Then sasa hiyo jioni wakati aliendanga kwa klabu, wase wakamsukuma mazee wakamwambia zile za hey, woza sema one term, one term, one term. Sasa si akasemaje one term na akikwanga na zile mangoma za kusifu Gachagua. Amini usiamini mazee, hiyo story imefika pale Vigilance House. Na ma security bosses wanasema ni aje Ubazenga, hakuna vile unaweza kuwa wewe ni karau na bado unaenda against ile administration yenye wewe unafaa kukuwa una serve. Tunacheki hadi kama Cop Shakur, yeye pia saa hizi ako on and off hiyo job yake ya prison warden. So the same thing inafaa kuhappenia Samidoh. Lakini sasa ile story big iko hapa ni ati hata zile options ziko hapa, among them ni kufutwa kazi, but achana hiyo part, hata si important sana. Ile part important ni ati anafaa kupigwa transfer apelekwe pande za Gilgil, aende hiyo maeria akwange na deal na mambo za anti livestock theft, unanipata? So Samidoh mazee, in short ni kama hiyo shughuli yake ya kusema one term mazee, kuna vile haikufurahisha the authorities na haijakwanga ikiwafurahisha sababu ile kazi yenye anafaa kuwa anafanya. Now ukiangalia Samidoh mwenyewe aliambiwa na fanbase yake apige apology. Nilikuwa na cheki tu ma comments zake huko hivyo mazee akisemanga, oh, mimi siwezi walamba haga ati ndio mnisamehe, oh, mimi nafanya vile nataka kufanya, kumbuka mimi ni yatima, oh, but audience yake mazee niliona iko tu poa na yeye, haina mambo. So ile part yenye nataka kujua sana ni kama ni Kithure Kindiki ndiye anaweza kuwa na pull hizi strings, alafu ndiye akuje aseme huyo Samidoh wenu, si mnaona mimi nilimtetea akabakishwa huko kwenu, sababu saa hizi Samidoh anakuanga posted Central Kenya, so unaona akipelekwa Gilgil na huko itakuwa but acha tuone vile itatokelezea mazee, si ndio?